Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kumtambua mwanaume mwenye dudu kubwa na ndefu kabla hujamkubalia. Inahusu wanawake wenye kitumbua kidogo. Kama wewe ni mwanamke una kitumbua kidogo, basi kabla ya kumkubalia mwanaume, basi kuna mbinu ambayo unaweza kuitumia ili uweze kumjua huyo mwanaume ana dudu kubwa au ana dudu ndogo. Kwa hiyo kama utaona hizi au huu muonekano, basi ni muhimu sana kujua kwamba huyo mwanaume ana dudu kubwa. Jambo la kwanza ni urefu wa shingo ya mwanaume, dudu kubwa na ndefu. Kama mwanaume ana shingo ndefu, fahamu kabisa kwamba dudu la huyo mwanaume ni kubwa. Kwa hiyo kuwa naye makini. Kama utakubali kufanya naye mapenzi au ukamkubalia ukafanya naye mapenzi, jiandae kuweza kuwaka moto kwa kitumbua, kwa sababu wanaume wengi asilimia kubwa huwa hawaandai wanawake vizuri. Kwa hiyo kama una kidudu kidogo alafu ukamkubalia mwanaume ambaye ana shingo ndefu, fahamu kabisa huyo mwanaume ana dudu kubwa. Na pia namba mbili, vidole vya miguu na mikono vikiwa virefu, tayari ana dudu kubwa na ndefu. Yaani kama vidole vya miguu na mikono ni virefu, fahamu kabisa kwamba huyo mwanaume ana dudu ndefu na pia ni kubwa. Kwa hiyo hakikisha unajua hilo kuwa ni mojawapo ya muonekano ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana dudu kubwa pia ni ndefu. Na pia mbinu nyingine ya kuweza kumtambua mwanaume kama ana dudu kubwa na ndefu, wembamba wa mwanaume na urefu. Ishara tosha ana dudu ndefu kidogo, pia dudu yake ni kubwa kubwa. Kama mwanaume ana muonekano wa urefu, yani ni mwembamba afu ni mrefu, fahamu kabisa kwamba huyo mwanaume dudu yake ni ndefu na pia ni kubwa kubwa, kutokana na jinsi ambavyo yeye au muonekano huo unaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana dudu kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia mbinu nyingine ya kujua muonekano wa mwanaume kama ana dudu kubwa, dole gumba la mguu kuwa refu sana na kubwa. Kama mwanaume ana dole gumba kubwa alafu ni refu kabisa, ni dalili mojawapo au ni muonekano mmoja ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana dudu kubwa na pia ni ndefu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini, kwa sababu ni hatari sana kama una kitumbua kidogo itakufanya uweze kuumia, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa hawaandai wanawake vizuri. Kwa hiyo kama utamkubalia, andaa kuweza kupepea kitumbua chako mkiwa mnafanya mapenzi. Na pia mbinu nyingine kuweza kujua muonekano wa mtu ili aweze kuweza kutambua kama ana dudu kubwa ni kwamba urefu wa miguu. Kama mwanaume ana urefu wa miguu, yani ni mrefu sana miguu, basi fahamu kabisa huu ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana dudu kubwa. Kama unajitambua una kitumbua kidogo na ukaona hizi ishara za mwanaume ambazo nimezitaja, kimbia haraka. Hata kama utakuwa umempenda kiasi gani, utachanika kitumbua. So unajua wanaume wengi wanapalamia wanawake, kwa hiyo natakiwa uweze kujifunza. Kwa hiyo kama utaweza kumkubalia mwanaume ambaye ana muonekano huu ambao au muonekano ambao nimeweza kuzitaja, fahamu kabisa kama una kitumbua kidogo, fahamu kabisa kwamba lazima uweze kuumia, kwa sababu ni ishara ambazo zinaashiria au ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba mwanaume ana dudu kubwa. Na pia unafahamu kwamba vijana wengi au wanaume wengi wa Kiafrika wengi hususan wa Tanzania wengi hawajui kuandaa wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo ili uweze kupata huduma mbalimbali.